Hi YouTube, welcome again to my YouTube channel. I would like to talk how you can use your telephone. Your telephone. Jinsi gani unaweza ukaweza ukatumia simu yako katika kujipatia kipato. Unajua kwamba simu yako ya mkononi ulionayo imebeba mamilioni ya pesa. Yes. Naongelea hii kitu kwa sababu ni reality. Nimeona vijana wengi sana waliomaliza vyuo vikuu wako nyumbani wanazunguka na nini inaitwa mabahasha kutafuta kazi. Wanazunguka mwezi wa kwanza, pili, mwaka umekatika, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wanaanza kuchanganyikiwa. Lakini ukiangalia mkononi, ana simu, ina WhatsApp, ina Instagram, ina Facebook, ina nini, Twitter, ina TikTok, ina everything. But at the same time anaendelea kusema sina ajira, ajira mna, ajira mna, mimi jamani, mimi jamani. Umebeba simu ya mamilioni. Actually hii video narekodia simu, nina kamera nzuri tu na Canon, lakini to me Canon is a lot. Yani hiyo kamera mpaka nikafix kamera niweke kwenye tripod, nikae hapa nirekodi, nihamishe video nipeleke kwenye computer ni edit, is a lot of hassle. I don't want. Kwa mara nyingi nikiwa nataka kurekodi video haraka haraka natumia tu iPhone yangu, naweka kwenye nani hapo kwenye tripod, naongea, imeisha, natumia hiyo hiyo iPhone ku edit na edit, naweka YouTube, kwisha. But do you know you can get paid in YouTube? Do you know you can be paid in Facebook just to post a video? Do you know you can be paid katika Instagram? Do you know you can use the platform ya Instagram to make a lot of money? Unajua kwamba TikTok unaweza ukatumia TikTok kwa wale vijana mnaopenda, maana siko huko. You can make tons of money of TikTok. Unajua hiyo? Hmm? Unajua kwamba hii simu yako mkononi unayoitumia kufuatilia umbea. Watoto mjini wamefanyaje? Nani kafanya hivi? Nani kashikwa na danga? Nani si kafanya nini? Yaani ile muda unatumia na ile GB ungetumia kutafutia hela. Unajua kwamba ndani ya miezi 3 na consistency, yani bila ku stop ungekuwa umeshakuwa milionea. Je, unajua kuna vijana now the millionaires na wanajenga majumba kwa kupitia simu yake mkononi. Hana ajira, hajawahi kuajiriwa, lakini kwa kupitia simu ya mkononi. So now, kwa sababu hiyo nimeamua kuanza kutoa darasa, kwa sababu nilichogundua watoto wengi au vijana wengi wa siku hizi hao wanalalamika, hamna kazi dada, tunahangaika. Yani mimi hata nikipata kazi ya 200,000 tunafanya, lakini you can make more than 200,000 wewe mwenyewe utafanya. Nataka nikuelekeze how to make more than 200,000 kwa kupitia simu yako. You know that? Kwa hiyo nataka, nimeamua sasa, maana nimeona nimekaa na hivi vitu. Unajua nimeshatengeneza video nyingi, mimi nishaandika hata kitabu cha fursa 50, jinsi gani unaweza kufanya fursa kwa hela ndogo, nishaandika hivyo vitabu. Watanzania hawapendi kusoma. Watanzania wako serious na maudaku. Maudaku, udaku, udaku ndio vitu wanavyovipenda wao. Lakini vitu vya maana hawafanyagi. Lakini sasa nimeamua sasa na mimi niende kwa njia hiyo, kwa sababu kusoma hawapendi. Kwa hiyo basi tuongee, maana Watanzania wanapenda kuongea. Watanzania. Kwa hiyo kama kuna wa Kenya, Waganda, wa Rwanda, Burundi, Congo, anybody ambaye anataka yuko tayari kuanza kujoin my session, itakuwa ikifanyika mara moja kwa wiki, kwa sababu sina muda sana. I will tell you anything, a lot of opportunity, vitu vingi vya kufanya jinsi uweze kupata pesa, like huajiriwi na mtu, na mtakuja kunishukuru baadaye kwamba sister, bora ulisema. Kumbe ningeenda kuajiriwa kwa mtu kwa 600,000 ningepoteza muda, ningepoteza a lot of time, lakini we mwenyewe binafsi kwa nani yako you can make too much money without even going to be employed. Huwezi hata kuajiriwa na mtu utaona kama unapoteza muda. Kwa hiyo please, nina darasa linaanza muda si mrefu, na hilo darasa nitakuwa nikifanya kwa Zoom meeting, na hiyo Zoom meeting itakuwa ni registered Zoom meeting. I will be coaching and I will be just directing and guiding you what to do, how to do. Itakuwa sio kama darasa ile linaloboa, oh sijui nini na nini, maneno maneno, I don't like maneno. Tutakuwa tunaenda practical, utakuwa unaniambia Interest yangu dada ni moja mbili tatu, then I will guide you kwa kupitia hiyo interest, fanya moja mbili tatu. Kuna wengine hapa mnapenda makeup, you like makeup like you cannot go out, huwezi kwenda nje kabla hujafanya makeup, hujabana nywele hivi hivi hivi. I will tell you, use hiyo talent uliopewa kupata pesa, kwa sababu kipawa, hata Biblia imeandika, imesema kipawa ni kama kito cha thamani. Kila kikigeuka unafanikiwa. Kwa hiyo ina maana vitu vingine mmepewa kama talent. Mwisho wa siku kuna watu mtalalamika, siku mkizeeka mkienda mbinguni huko, Mungu atakwambia wewe, mbona ulitakiwa kuwa bilionea? Na utamuuliza Mungu, how? Nilizaliwa kwenye familia ya kimaskini, nimekulia Afrika, mambo ni magumu. Hii Mungu sasa, nilikupa kipawa, nilikupa kipawa cha kusuka wewe, mbona unajua kusuka? Did you use that? Nilikupa kipawa cha kuchekesha, mbona ukiongea watu wote wanakufa mbavu? Did you use that? Au uliona ni vitu vya kawaida? Sio kila kitu ulicho nacho ni cha kawaida. Kuna watu wana vipawa, yani ana kibali, akiongea kitu watu mbavu hawana. Akiongea kitu yani watu, kwa nini usitumie hicho kipawa? Sio lazima uwe comedian. You can do event planning, you can start event za watoto, you can be MC huko kwenye ma kitchen party, ili mradi waweke watu wawe happy. And that's hicho ndo kipawa ulichopewa. Wangapi tumeona wametumia vipawa vyao kuwa matajiri? Kipawa lazima kila mtu aanze kucheza muziki, aimbe muziki na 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 na. Kuna vipawa vingi. Kwa mfano mimi kipawa changu ni kuibua fursa. Hicho ndo kipawa ambacho nimepewa. Yani I can see things, it turns to gold. Hiyo ni yani ni kitu ambacho Mungu alinionyesha na nilioteshwa na ndoto. I cannot go deep in that. Lakini ni fursa ambayo nilipewa, naweza nikakiangalia kitu and is a gold. Nikikiangalia kitu kinageuka gold kwa sababu ni fursa, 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 fursa. Kama nilivyosema kwenye kitabu changu, niliwahi kuandika kitabu mimi cha fursa. Wale rafiki zangu walionunua, na watu mbalimbali walionunua, nilipata testimony kwa sababu I told you when I see something is a gold. Wale watu ni mabilionea. Kuna watu walianzisha kadaycare na watu watatu, watoto watatu. Saizi ana shule kubwa, ni bilionea. Kuna mwingine alikuwa akikaa nyumbani tu, hana cha kufanya, saizi ni bilionea. You see? So hiki nako ni kipawa ambacho mimi nimepewa. Kwa because I was given this kipawa, hii talent nilipewa, sitaki kuifukia ardhini. Nisije nikawa kama wale watu ambaye bwana wake anakuja anasema nilikupa hela ulizalisha, sikuzalisha. Nilikupa kipawa cha kutransform maisha ya vijana, ulitumia Grace, sikutumia. I don't want that. Kwa hiyo nataka kuanza kutransform maisha ya watu. And I'm not telling you this kwa sababu nataka hela yako. Nimesema fee itakuwa ni ndogo, haitazidi 50,000. To be precisely ni 30,000 tu. Ile ambayo utakula chips siku mbili, hiyo ndo fee nataka uilipe. Uje kwenye nani Zoom session. Na baada ya hapo nitatoa link. Ukishalipa the thing how to do it, nitatoa contact hapo kwenye kila video. Hizi video zote zitakuwa zinaongelea mambo. Nitatoa link na hii link, no, not link, nitatoa contact, utaniandikia and then you register yourself. When you register, I will tell you to pay, na ukishalipa uta screenshot. Kuna njia nyingi za kulipa, hata kama uko Ulaya, hata kama uko si Kenya, uko wapi, you can still pay. I will give you all the opportunity how to make it money. Mfano ambao mko Ulaya, you can say how to do it. Wengine mmestaki na mamilioni yako kwenye account ya ma US dollar manini, you don't know how to do it kwa sababu unasema nikipeleka hela wataniibia. Lakini if you want, you can contact me, we will talk. I will tell you what to do. Kuna namna nyingi ya kuinvest nyumbani na watu hawasikuibie pesa zako. You can invest kwenye malendi manini, watu hawata kuibia. Kama anaiba basi ahamishe lilendi lote, hawezi kuibia. Invest katika hiyo lendi, you have to have a strategy. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nataka tuongee. Kwa hiyo nitakuwa na Zoom session once a week, once a week, mara moja tu, kwa sababu sina nafasi na kwa sababu nataka kuongea especially vijana ambao mko Afrika, you want to do something, usipoteze muda na udaku. I tell you, start using your telephone. What are you doing? What are you doing? Kuna watu hapo you are there mnavaa manguo kila siku every day, lakini did you know that unaweza ukaenda Kariakoo? You know, nilivyokuja Tanzania nilienda Kariakoo actually, nilienda mara mbili and I was surprised, nguo ni very cheap na ni magauni ya nguvu. Nilinunua some clothes, nguo, lakini ukienda Kariakoo ukijua machimbo unaenda kununua nguo ya 20,000. Nilinunua magauni si ya kitoto 20,000.
Yale magauni, the same dress, nilikuja kuona huku Sinza, tukaenda kuingia duka jingine maeneo ya Sinza, gauni lile lile niliona Kariakoo 28,000, Sinza nilikuta 100,000, nilikuta sijui 80,000. What are you doing? Kwa hiyo bado mnalalamika maisha magumu. Nenda Kariakoo, nunua vitu Kariakoo, rudi mtaani kwenu, nunua madera 10,000, rudi mtaani uze sio 20,000, nunua vitu Kariakoo. Yani it was way strange. Nilinunua kuna sketi nilizinunua zile wanamwaga. I don't know why it is now. It was funny to go to Kariakoo. Nikanunua sketi 10,000 kumi. Actually bargaining power was amazing. Like we bargained. Like, ah, dada hii 20,000 ngapi? Hapana, hapana, hapana. Tukashuka tukashuka mpaka nikapata kwa 10,000. But again the same skirt nilikuja kuziona kwa mabutiki ni 45,000 mpaka 50. You see? Kwa hiyo there's everywhere there is money. Mtu asije akaniambia ana challenge ya pesa, hakuna hela. I will tell you there's money everywhere. Kwa hiyo please join my Zoom session. My Zoom session. It will be life changing. Nitaweka contact, utaniandikia. I will tell you how to pay about it. Nasema itakuwa ina cost 30,000 ya Tanzania. Kama uko Kenya is even cheap, right? Kama uko US is even ni kasenti tu hapo. But the aim of making this with money registration is because I want people to be serious, eh? Kwa sababu nimekuwa nikitoa hizi video hapa online hapa YouTube, nobody take it serious. Labda ukiingia mwenyewe darasani na ukiwa na direct contact with me direct, yani tukiwa tunaongea direct, maybe you start making it serious. So and me, my aim is to transform a lot of young people, a lot of people, a lot of mama nyumbani ambao wanasema maisha yamenipiga, sina ajira. You don't need ajira. Uhitaji ajira 500,000, ya 500,000, uhitaji ajira ya elfu yanga ya 500,000, ya 600,000, you don't need. Kama unaajiriwa kwa 500,000, 600,000 mpaka milioni, I don't think you need that. You need to do it for yourself. Unatakiwa ufanye kazi zako mwenyewe. Njoo tuongee, let me guide you how to do. I wrote a book ambacho hicho kitabu kimetransform maisha. I'm telling you, kutoka mama nyumbani saizi ni mama anayemiliki mashamba, maploti kali nani huko si wapi, ma huko huko maploti huko Kigamboni, everywhere, because just she read the book. Alisoma barua nani kile kitabu akajua kumbe hapa napoteza muda, akaanza kuinuka na kufanya shughuli zake. Naongelea habari saizi watu ni wakurugenzi, watu wanamiliki mavitu just by reading a book. But now I want to talk to you direct, just not in the book. I want us to talk through Zoom. Kwa hiyo nitatoa namna ambavyo unaweza ukajiregister. We want to talk. I want to transform the youth. That's my passion actually. I want to make more people rich. I want to make people like you don't need to depend on the ajira. Actually, you don't need ajira. Ukiwa na ajira, yes, ni nzuri, lakini ukiwa unataka kuwa tajiri, maybe ajira itakuchelewesha. I think so. Kwa hiyo I'm speaking from my entrepreneurship perspective. So if you are ready, please, I will lead properly hapo chini kwenye description kwenye maelekezo ya hii video hapo chini nitaandika jinsi ambavyo unaweza ukajiregister. Thank you so much, and I'm looking forward to talk to you in Zoom. It will be amazing. It will be fun. Actually, it will be fun. Yeah. Thank you so much. Bye bye.